Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning into my YouTube channel. Thank you so much also for subscribing. Thank you so much for always coming to watch guys. Nawapenda sana tena zaidi. Leo nimesema hapa tunaongea nikifanya kazi mdogo mdogo yenye nafanya hapa. And so guys, ile uchungu ambayo iko na Bella, it only a mother and a meaningful mother. Yule mama mwenye anamaanisha kuwa yeye ni mama, si wale watu wenye wanazaa na wanatupa. Only a mother. Sababu we have two different mothers if people don't understand. Kuna yule mwenye anazaa na anatupa na kuna yule mwenye anazaa na analea. Hapo kwanza tueleane. So here it is only a meaningful mother mwenye anaweza elewa the pain in Bella. Mm. Ile uchungu iko kwa Bella guys, it is so strong, sababu kupoteza mtoto ama kukuta mtoto wako ulimwacha akiwa salama na mtu mwenye ulikuwa umemtrustia na mtu mwenye unajua unatoa pesa unamlipa, it is so painful. Hata kama ni kuchelewa, walikuwa wamecheleweshwa salary, sababu wote nasikia wakicomplain that hatujalipwa miezi 2. Hata kama ni kuchelewa, that is not the way to revenge. Ni afadhali kama uko kwa mtu ubebe hizo vitu za nyumba utoke uende, rather than kubeba mtoto mdogo, mtoto mchanga. Hata kama unaenda na yeye kumficha ati ndio uweze kulipwa, that is, hiyo si kitu ya kucheza nayo guys. Mm. And so mi naona huyu msichana akienda kugongwa na Bella, naona nje akizuilia. I feel that pain sababu najua what Bella is feeling. Najua chenye Bella ana feel. Mm. But what I can tell you Bella, it's only trusting in the Lord na kuomba. Sahii ni kuomba uombee huyo mtoto sana, sababu already Chambe and Elvis walisema sio wao wako na mtoto. Na guys, kama venye tulisema chorea kama angekuwa na huyo mtoto angemuonyeshana pale kwa senior Dave jana, but alisema bado hajapata huyo mtoto, na after that ndio alisikia uchungu akasema sasa nitaendea huyo mtoto. So that means huyo mtoto sio yeye alikuwa na yeye kwanza, walikuwa wamemwacha na Mova, na Mova kunaonekana walikuwa wameplani na hii kinyangalika ya mwanamke ambayo inasema ati from the time ulileta Mova kwa hii nyumba tulianza kudate and we have been doing everything in your house. What does she mean by saying we have been doing everything in your house? Hata kulala wamekuwa wakilala huko. Mm? That is what she wants to mean. Na kunaonekana hii ni plan waliplan pamoja. Mm? Ni lazima tuchukue huyu mtoto ndio huyu mtu atulipe. That was the case. And so guys, if it comes a time ufind uko kwa mtu kwa nyumba, don't revenge na mtoto. Afadhali urevenge na kuimba, ukitaka kuimba milioni ya pesa uimbe rather than kucheza na mtoto wa mwanamke. Hiyo ni kitu inauma sana. Guys, look at Bella, ile pain anaenda hapa. Bella anaonekana ndiye ako na ile uchungu sana, sababu hata kama Truke yako na uchungu, not strong like that of Bella. Hmm? Sio strong kama yenye Bella ako nayo guys, sababu huyo ndiye mama, huyo ndiye alibeba huyo mtoto miezi 9, huyo ndiye amekuwa na huyo mtoto, huyo ndiye amenyonyesha huyo mtoto. Lakini mwanamke anakuja kupanga, mumeajiriwa pamoja, but mnakuja kupanga kitu mkiwa pamoja, ndio mchukue mtoto. Amuoni kama mmoja wenu anaweza uza mwingine au hata wanafaa washi. Mi hata ni kama ningekuwa je, kwanza ningemuachilia agongwe vizuri na hiyo mti, agongwe akili iruke ndio aone sababu venye ameona anazuiliwa, venye huyu msichana ameona anazuiliwa na Truke ndiye asichapwe na Bella, ameingiza tu madharau, anakaa ni kama anataka kudharau Bella sababu ameona Truke anamzuilia asiweze kugongwa na Bella. Sijui kama mmeona hivyo watu wangu, but I'm happy with Pastor Nancy because Pastor Nancy she is always there with that family, wakati wa shinda, wakati wa furaha, huyo mama anasimamanga na hii familia, but tuna hope sababu ya ile maombi yenye huyu mama amefanya, huyu mtoto atapatikana. But Mova and this lady, kama kuna kitu wamefanya vibaya ni kuchukua huyo mtoto. Hata afadhali wangeimba zile pesa zenye waliita akina Chambe waimbe, afadhali wangeimba hizo pesa watoke nazo. Afadhali wangechukua hiyo TV, hizo viti watoke nazo, wamwambie kama hujatulipa hizi viti hatuwezi tukakupea, hizi vitu hatutakupea, rather than kuplani kuchukua mtoto hmm? Kuchukua mtoto ni kitu moja iko na uchungu sana. It is so painful guys, it is so painful.
Na feel that pain in Bella. Huyu msichana amelia, Bella amelia, yani amelia mpaka akaanza kunini kutoa ile sauti ni kama ya mtoto mdogo. But God, acha Mungu apiganie huyo mtoto popote alipo. Acha Mungu azingile huyo mtoto. Acha Mungu atume malaika wake wazingile yule mtoto, chochote ambacho wanachokipanga kufanya yule mtoto. Sababu I know the fear in Bella ni sababu wanajua watoto wanaibiwa, wanaenda wanatolewa part of the bodies. Unakuta hata sio mtoto, hata mtu mzima ametolewa figo, ametolewa kidney, ametolewa another part of the body. So that is the fear with that woman. Najua chenye ana feel na huyu mwanamke ako hapo anamjibu chenye anataka, hata anataka kumgonga. Unichukulie mtoto then unigonge. Guys, sijui naweza mfanya nini. Hata Truke sijui anazuilia nini. Mi guys, sioni maana ya Truke kushinda akizuilia ati asigongwe. Anafaa agongwe vizuri na Bella. Yaani huyo mwanamke anafaa agongwe vizuri na Bella. Hata kama tunasemanga hasira hasara, kucheza na mtoto wa mwanamke ni kitu moja mbaya sana, ni kitu moja mbaya sana. Kama walipanga hivi na Mova na akaachwa kwa hiyo nyumba, pia yeye huyo msichana ni mjinga sana. It is so painful and this family has gone through a lot. Hii familia imekipitia. Mm. Hii familia imekipitia, imepitia mambo mingi, na sasa unaona huyu amekuja kuguza ile moyo yenye ilikuwa imebaki, kumchukulia mtoto. Mofa, and you are lady here, you have done a very stupid thing. It is so painful guys, ni kitu inauma, ni kitu yenye simu, yaani ni kitu hata kusikika si kitu mzuri. Hata kama huyo mtu alichelewa kuwalipa, hata kama huyo mtu ni miezi, hata kama ni mwaka hajakulipa, acha kucheza na mtoto wa mwanamke, acha kuchezea mtoto wa mtu. Cheza na anything else. Hmm? Cheza na kila hata kama ni title deed chukua, enda nayo, lakini achana na mtoto wa mtu, achana na mtoto wa mtu. Ati guys, tusomeni, si ati ukipata pesa unafikiria sasa we huwezi jilelea mtoto, unaona acha uajiri house girl. Ma house girl siku hizi wengi wamekuwa wako kwa biashara zingine tofauti. Mm. Tumeona ma house girls wengi wanachukua watoto wanaenda wanauza. Tumeona ma house girls wengi wanaua watoto. So guys, siku hizi kumeharibika. It better upange kazi yako uwezavyo uweze kujilelea mtoto wako. Guys, ni kubaya, tuacheni na ma house girls. Tuache tu kufikiria ndio tuonekane tuko na pesa, ni lazima tukuwe na house girl. Bella, beba mtoto wako enda naye hapo kwa hiyo salon, ashinde hapo akizunguka hapo. Ama hata kama uko na msichana wa kazi, toka na yeye ndeni mshinde na yeye kwa hiyo salon, akiangalia mtoto. Guys, kucheza na mtoto wa mtu it is very painful. Ni kitu inauma, ni kitu inauma. So guys, tuzidi kuombea hii familia, tuwaombee sana tena zaidi, and we hope that huyo mtoto atapatikana na atakuwa ako salama mahali popote alipo, sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Sababu vitu vingine nazo hatutahitaji vita ya kimwili, ni kwanza maombi tu, Mungu atende. Ama aje watu wangu. Anyway, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.